Mbowe kwamba baadhi ya maswali pia tutakuwa tunayatoa kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
James Mbowe bwana, habari za asubuhi, naamini uko salama na unatufuatilia.
Ya kaka, namshukuru Mungu niko salama na ninawafuatilia vizuri. Habari za hapo studio?
Hapa ni salama sana. Habari ya Chauma? Maana sasa wewe ni mwanachama wa Chauma.
Au huku Chauma? Chauma tuko salama kabisa my brother.
Juzi kwenye mitandao James, niliriposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram nikajaribu kuchukua maoni ya watu. Umekuwa ukiandika sana kuhusiana na yanayoendelea Chadema. Kama unakosoa kuonyesha labda chama baada ya nyie kuondoka kuna baadhi ya mambo hayaendi, nini ambacho nyie mnakiona hakipo sawa mnakikosoa?
Ndio, ndio. Asante ndugu yangu Sam. Ukweli ni kwamba mimi katika siasa nimekulia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, muda mrefu. Kwa hiyo ndo kilikuwa chama changu cha kwanza cha siasa, na baadaye kilipoacha wajibu wa kufanya kazi za siasa, mimi binafsi pamoja na wenzangu walio wengi tuliamua kuondoka na kujiunga na chama kingine cha siasa, na hilo ni takwa la kikatiba au sheria za nchi. Yes, unapokuwa uko mahali fulani au uko kwenye chama fulani, una uwezo wa kuondoka na kwenda chama chochote. Sasa katika muktadha wa kule nilikoondoka, taasisi ambayo tulitumia muda mrefu kwenye ujenzi wake, kwa sababu ukiniuliza leo muda mwingi nimeutumia Chauma au nimeutumia Chadema, kwa vyovyote wavyo ni ule muda ambao niliutumia nikiwa Chadema. Sasa ni bahati mbaya sana waandishi wengi wa habari wa sasa kwenye taifa letu la Tanzania wamekuwa wakiandika zaidi taarifa nyingi pia za ushabiki, my brother Sam.
Hapa unazungumza na nikurekebishe vizuri, unazungumza na Exaudi Mtei,
Ndio.
sio Samson Charles.
Kaka, Edwin, sorry, yes, asante. Kwa hiyo unakuta siasa imemove sana, watu wanaangalia watu wanasema nini kwenye mitandao ya kijamii, alafu hiyo wave ya kwenye mitandao ya kijamii ndio inaamua hata maamuzi ya baadhi ya viongozi na matamko ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa kutamka mambo ambayo yanafurahisha umma huu wa kwenye social media, ilhali kwamba kwenye social media mambo mengi ambayo yanakuwa shared kwenye social media, zaidi ya 80% vitu vingi ni vya uongo au fake life kwenye social media.
Ndio. Sasa ili tu Sawa sawa James.
Sasa kama taifa huru tukiamua kwamba tunaenda kwa msingi wa kuamini opinions ambazo zinatolewa kwenye social media iwe ndio center ya kufanya siasa zetu, center ya kufanya mambo ya maendeleo, kukosoa, kurekebisha, tutakuwa tunapotea, kwa sababu unakuta kwa mfano, na hapa nitatoa mfano, unakuta unaweka posti mtandaoni kwa mfano, halafu ghafla unakuta kuna watu wamekuja pale, akaunti zaidi ya 200 zinakutukana. Sasa usipotumia weledi unaweza ukafikiri unatukanwa na Watanzania, kumbe kuna watu ambao hao wanaharakati wa mtandaoni hao wana jeshi lao ambalo linamiliki hizi fake accounts za kutukania watu kwenye mtandao ili kuwarudisha nyuma kwenye misingi ya kile ambacho kwenye
Kuna wanaharakati wana jeshi la kuwatukana mtandaoni.
of course hiyo iko so obvious unless kama mtu unaamua usitumie akili, lakini wanakuja wanatukana mtandaoni, unakuta mtu mmoja ana control akaunti 100, mtu mwingine wa pili ana control akaunti zingine 50, mtu mwingine ana control akaunti 100.
James,
Kwa hiyo kwa ghafla unaona kama umetukana na watu 350, kumbe uhalisia ni watu watatu wanao control zile account.
James, tukae hapa kwenye hili tulilolianza mwanzo. Najua mambo ni mengi sana, lakini hebu nisaidie walau kwa dakika moja.
Ndio, ndio, ndio,
Itikadi ya Chadema iliyokuwa chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe na nyie mkiwepo, na itikadi ya sasa ya Chadema iliyopo chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu, utofauti wake ni nini?
ndio, ndio.
Nyie mnaona tofauti iko wapi kiitikadi kama chama cha siasa?
Okay, asante. Jambo la kwanza kaka, ambao natakiwa kufahamu wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, Chadema iliendeshwa zaidi kitaasisi kuliko sasa inavyoendeshwa kiharakati, na uwezo ukasema chini tu ya Lissu, kwa sababu Lissu amekuwa yuko ndani muda mrefu chini ya makamu mwenyekiti wake, wamekuwa wakiendesha siasa za kiharakati zaidi badala ya siasa za kitaasisi. Kwa mfano juzi hapa walikuwa wameandikiwa barua na msajili wa vyama vya siasa ambao ni wajibu wa msajili ambao ndo mlezi wa hivi vyama vya siasa. Ile barua waliokuwa wameandikiwa wakaileta kwenye mtandao, ikajadiliwa na kila mtu aliiona, na hata majibu waliopeleka kwa msajili na yenyewe wakayaweka kwenye mtandao. Sasa serikali haifanyii kazi shughuli yani haifanyii opinions za mtandaoni, ina system zake za kufanya kazi. Wakati ule wa uongozi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, sio kwamba walikuwa actually Chadema ndio iliandikiwaga barua nyingi sana kutoka kwa msajili wakati ule, na kulikuwa na majaribio mengi sana ya kujaribu kutaka kukifuta kukifungia chama, mambo mengi yalitokea, lakini katika muktadha huo ilitumika busara kuhakikisha kwamba taasisi inalindwa kwa wivu mkubwa. Tazama viongozi wa leo wanakwambia tu nini hiki chama ni chama cha kwenye mioyo ya watu. Sawa, tukatai cha kwenye mioyo ya watu. Na juzi hapa kama utakumbuka, walikuwa na mkutano Arusha. Lema anapanda jukwani anasema hiki chama kina wanachama zaidi ya milioni 5. Reality ukirudi kwenye, kwa sababu hesabu haidanganyi, ukirudi kwenye reality, zoezi la Chadema Digital na hususan specific mtu wa mwisho hapo kusajiliwa siku za karibuni na akashare kadi yake mtandaoni alikuwa huyu Msigwa, alikuwa Chadema akaenda CCM na hatimaye amerejea tena Chadema. Ile kadi yake aliyopewa ya kidigitali ilikuwa inasema yeye ni mwanachama wa 400,000 na point something hapo, umeona? Sasa unajiuliza sasa, hao wanachama wanaozungumzwa, tuna wanachama zaidi ya milioni 5, wametoka wapi? Kwa nini unamdanganya nani? Mnajidanganya ili muweze kuifikisha taasisi wapi? Kwa hiyo misingi ya ujenzi wa taasisi inatakiwa ijengwe kwenye misingi kwanza ya kuambizana ukweli, lakini bahati mbaya sasa hivi ukiangalia taasisi inavyokwenda, wanafanyia kazi zaidi opinions za mtandaoni.
James
Juzi kati hapa
auamini kama Chadema ina watu milioni 5, ina wanachama milioni 5?
kaka, yani mimi kwa mfano, mimi ni shabiki wa Simba, lakini sio mwanachama wa Simba kwa sababu mimi sina kadi ya Simba, silipii wanachama. Kwa sababu ili uwe mwanachama unakuwa kuna sifa za ambazo pia unazipata ukiwa kama mwanachama, hususan pale unapotaka kugombea nafasi au kuchagua viongozi ndani ya chama. Hawachaguliwi na mashabiki, wanachaguliwa na chama. Na unatambulikaje wewe ni mwanachama? Ni kwa kuwa na kadi ya chama. Sasa hamwezi kusema eti sisi tuna watu zaidi ya milioni 5. Wanaweza kuwa ni wafuasi oya oya. Na bro, mind you, hii nchi hizi activities za kisiasa, mikutano ya kisiasa na mambo mengine ambayo yanafanyika, watu wako idle, watu wengi hawana kazi. Kwa hiyo zikitokea hizo moment wanakuja kusikiliza, wanafurahia hizo debates za kwenye majukwaa. Sasa na tunaambiwa pia kiongozi ni kioo cha jamii. Wewe you just imagine mtu unakaa kwenye jukwaa, kuna watu 100, 200, 300, 400 wanaowasikiliza hapo chini. Badala, kwa sababu mimi kwa mfano ungeniuliza, ninapokaa kwenye platform ya kuzungumza na wananchi, ningejikita zaidi kwa mfano tunapokosoa Chama cha Mapinduzi, hiki chama ambacho kimekaa madarakani toka nchi yetu imepata uhuru, tunafikiria kulingana na rasilimali ambazo Mungu amejalia taifa letu, tulitakiwa tuwe tumepiga hatua ya maendeleo zaidi kuliko tulionayo. Sasa maana ya hivi vyama vinavyoitwa vya upinzani au ni chama mbadala, chama ambacho kinasubiri kushika madaraka, kwa sababu chama chochote cha siasa malengo yake makubwa ni kushika madaraka. Maana yake wewe unapoenda kujenga hoja zako kwa wananchi, unatakiwa uwashawishi wananchi kwamba ninyi mkipata ridhaa ya kuongoza serikali, mtazitumiaje rasilimali hizi ambazo Mungu ametupa kuzigeuza ziwe fursa kwenye maisha ya watu, kwenye mambo ya uchumi na mambo ya maendeleo. Sasa ukosoaji tu ambao hauna majibu, yani kucriticize ambako hakutoi solutions, hakuwezi kukufanya wewe kuwa bora zaidi. Na ndio maana ndugu yangu Mtei, hapa normally mimi ni mtu ambaye niko huru sana kwenye kushare mawazo yangu, wala si zinaitwa nini hizi negative opinions kutoka kwa hawa wafuasi wa kwenye mitandao ya kijamii haziniondoi kwenye focus yangu au kule ambako natarajia kwenda kisiasa.
Sasa James, wakati ili tusifike mbali zaidi, ukosoaji ambao Chauma mnaufanya kwenda kwa Chadema unalenga nini? Unalenga mnatamani kukijenga chama, kukibadilisha, kwa sababu tayari nyie mlishaondoka. Watu wanajiuliza upo Chauma, lakini mpinzani wako mkubwa anatakiwa awe Chama cha Mapinduzi ambao ndo mnapambana kumtoa madarakani, ila Chauma mnaonekana nguvu yenu kubwa mmeielekeza Chadema.
Kaka, hiyo nguvu unaozungumza uielekeze kupambana na CCM kuiondoa madarakani, wakati kuna watu wanafanya siasa za kichochezi ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani katika nchi. Wewe utakuwepo wakati huo wa kuikosoa, yani kufanya sasa siasa za kuiondoa CCM madarakani?
Kwa hiyo hamna shida na CCM.
Unapoona chama chochote kilichopo Tanzania wanafanya siasa ambazo zinaonyesha kuchochea vurugu, ni lazima ukikemee. Yani hauwezi, kwa mfano, nikupe tu mfano. Watu wanakaa jukwani, alisimama juzi mkutano wa Arusha, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini, anaambia wafuasi, sogeni, sogeni, sogeni karibu, msiogope polisi. Si mnakumbuka Oktoba 29 hawatuwezi hawa. Wanaona ni sifa ya mambo yaliyotokea Oktoba 29. Haya ni mambo ambayo yameumiza familia za watu, ni mambo ambayo yameumiza vijana, ni mambo ambayo yameleta simanzi kwenye taifa. Lakini unaona kuna chama ambacho kinajiatachi na hayo mambo as if kwamba yale mambo yaliyotokea yalikuwa ni mambo mazuri. Na mara nyingi kauli zao hazijajitenga na mambo yaliyotokea Oktoba 29. Na hata ungerudi kwa mwenyekiti wao baada ya kuchukua nafasi ya kuwa mwenyekiti wa hiki chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, wakati wana exits kushiriki uchaguzi, kwa sababu kazi ya chama cha siasa ni kushiriki uchaguzi, no matter how mazingira yatakuwa, kwa sababu kile chama kimesajiliwa, kazi yake ya kwanza ni kutafuta dola, na namna ya kutafuta dola katika nchi yetu ni kwa njia ya uchaguzi. Sasa chama hakijaenda kwenye uchaguzi, alafu mwenyekiti na nukuu, na nenda kwenye mitandao ya kijamii, andika kauli tata ya Lissu, utaikuta ipo, kwa sababu tunaambiwa internet haisahau. Anakaa anasema kama kuna mtu alikuwa anafikiria kuwa mbunge, alivyoita watiania wale wa ubunge pale Chadema makao makuu, aanze kusahau. Na kama kuna mtu alikuwa anafikiria kuwa diwani, vile vile aanze kufanya nini? Aanze kusahau, kwa sababu mimi nilikuwa nimeweka nia ya urais vile vile nimeshasahau. Akasema sio kwamba tutasusia uchaguzi, bali tutauzuia uchaguzi, tutakinukisha kweli kweli, haijapata kutokea. Sasa hii taasisi, ile taasisi ilikuwa imeshakuwa kubwa, na trust ya watu kwenye ile taasisi ambayo ilikuwa inaitwa Chadema ilikuwa ni kubwa, lakini hiyo trust, ndugu yangu Mtei, haikujengwa kwa siku moja, haikuota kama uyoga.
Kilijengwa kwa zaidi ya miaka 30, watu wana jasho na damu zao mle kwenye kile chama. Kile chama kilikuwa kimebeba maono makubwa na kilikuwa na trust ya watu. Na juzi hata andiko langu nilisema kuna wakati Chadema mwaka 2012 walifanya fundraising, changizo la fedha la kusaidia operation ya chama inaitwa Movement for Change. Wakati huo hakuna Instagram, mtandao uliokuwepo ni Facebook. Of course hata watu ambao walikuwa wanatumia data kwenye hii nchi bado walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo uhamasishaji huu wa kwenye social media haukuwepo, hizo online media nyingi hazikuwepo, lakini watu walifikiwa physically na watu wakakiamini chama. Ile fundraising iliyofanyika Arusha kwenye mwezi wa tatu, hoteli ya Naura Spring, zilipatikana zaidi ya milioni 200.
James, James, kwa
Na baadaye mwezi wa 11 wakaja kufanya fundraising nyingine Serena, wakapata zaidi ya milioni 300. Sasa leo chama tunasema, tunaambiwa kimekuwa chama cha kwenye mioyo, kinapendwa, chama kimekuwa cha Watanzania. Siasa za ulaghai tu, inafanywa fundraising hii ile kwenye mitandao ambayo of course hatuna mtu anayeweza kudhibitisha kama hizo fedha ni kweli au si kweli unless mkaguzi na mdhibiti wakikagua hizo hesabu za Chadema, unaambiwa amepata milioni 5. Na despite of all that, Lema anawalalamikia na kuwatukana tena watu wa Arusha kwamba yale ni matusi. Wanampa pesa kidogo, angeenda Mwamposa wangempa zaidi. Mimi nilikuwa nafikiri walitakiwa kushukuru hata kwa kile kidogo. Kwa hiyo chama kinatakiwa kiwe na mikakati yake na mipango yake.
James, James, kwa
Asilimia kubwa, Mtei, nikimalizia hiyo hoja, asilimia kubwa ya Watanzania walio wengi ni watu wenye maisha ya kawaida ya chini, na ndio hao wafuasi ambao kwenye vyama sana. Mtu anapokupa 1000 yake, 2000 yake, unakuta maskini hata huko nyumbani pengine ajua watoto wanaenda kufanya nini, wanaenda kula nini. Sasa chama lazima kije na mikakati na pamoja na mikakati ya kukiwezesha chama cha siasa kukaa kwenye game na kufanya siasa zake kwa tunasema si kwa wepesi. Unaposhiriki uchaguzi ukashinda au ukapata asilimia fulani ya kura, 5% kuendelea mbele, chama kinapata ruzuku. Ile ruzuku kazi yake inasaidia ule utendaji wa shughuli za chama au shughuli za ujenzi wa chama. Lakini ukapambana ukapata wabunge, hawa wabunge wanakuwa wenyewe ni wafadhili wa chama chao na mnaendelea kufanya kazi ya ujenzi wa chama.
James, Kwa hiyo kwa sasa James, Chauma mna shida sana na Chadema kuliko hata CCM wenyewe.
Hatuna shida yoyote na Chadema. Tuna shida na chama chochote ambacho tutaona kitavuruga siasa, kwa sababu bro, hapa hii nchi mambo yakishavurugika, kukishatokea vurugu, hakuna kuelewana. Nyie hata hamtakaa hapo studio kutangaza, si unanielewa? Wafanyabiashara hawatafanya biashara zao. Nyie mnaona madhira yaliyotokea 29, watu wengi ambao wameharibiwa mali wala hata wako affiliated na CCM. Tungesema kuna ndugu yangu mimi amechomewa supermarket huko Arusha, wala hata sio mwana CCM. Kuna watu wengi wameharibiwa mali zao. Sasa tunajenga taifa la namna gani? Tunajenga vijana wa namna gani kwenye taifa letu? Tunapoona watu wanatoka kwenye misingi, lazima tuseme. Na hawa wengi wanaochochea vurugu na kuleta shida kwenye nchi ni watu ambao wamekimbia nje ya nchi yetu.
James, wakati tunayazungumza hayo, tuweke tu rekodi sawa kwamba hayo ambayo umeyaeleza yapo kwenye taratibu za kisheria na tunaamini tume iliyoundwa na tume iliyoundwa tena itakuja na majibu ya kututhibitishia ni nani hasa ambaye anahusika, kwa sababu hata tume ya Jaji Chande yenyewe imeacha gepu hilo la tume za jinai kuanza kuchunguza hayo, ambako natamani sana tusijikite kwenye kumtupia mtu lawama kama muhusika, tusubiri tume iweze kutupa kile ambacho imepewa kazi ya kufanya.
Watu wamekimbilia kwenye
Tusisaidie tume wakati ambao inafanya kazi, tukubaliane kwenye hilo.
Na moja kati ya maeneo ambayo ndugu yangu Mtei tunaweza tunakaa tunafanya kosa kama nchi, mnapoona mahali panapoharibika, si wajibu tu wa tume kusema, lakini labda nikupe mfano ili uelewe. Kuna mwanaharakati amejikita Nairobi. Baada ya ile tume kusoma hiyo ya Chande nilizungumza, kusoma ripoti yake, walishare namba za Jaji Chande mtandaoni.
za simu kwamba jaji
Tutakuja kuyagusia vizuri. Acha tukapate habari hapa.
asalimiwe. Sahihi kabisa.
Acha tukapate habari hapa James, alafu tutarudi na wewe kumalizia malizia mazungumzo yetu haya.
Sawa sawa sawa
Maswali pia yamekuwa mengi kwa watu hapa. Tutakuja kuzungumza pia maisha yako ya kisiasa kwa sasa, lakini pia tutakuja kuzungumza baadaye tukirejea hapa kama dakika 5 tu, alafu tunarudi na wewe James.
sawa.
Haya, sisi tupo hapa bado tukiendelea kuyazungumza na huyo ni James Mbowe,